Mojawapo ya mila na desturi miongoni mwa jamii ya Waluhya hushuhudiwa wakati mmoja wa mapacha anapoaga dunia. Katika mojawapo ya tukio kama hilo, kwa mfano, mambo fulani hapa yalilazimika kuzingatiwa ipasavyo ili kuzuia kuhatarisha maisha ya pacha baada ya mwenda zake kufariki.
Kulingana na mila yetu ya Waluhya, mapacha wakizaliwa wawili, mmoja akikufa, hata huu mwingine haoni hiyo mwili, kwa sababu walitoka kwa tumbo wakiwa wawili. Kwa sababu wakati huyu mwingine atakapojua ndugu ile walizaliwa naye kama mapacha amekufa, atakuwa na feeling kwamba he has remained alone. They were two, na yeye sasa amebaki peke yake. Alafu hiyo itamuaffect, na iwe kulingana na mila huwa hawezi kuishi. Itabidi tusipofanya vile tunafanya hivi, anakufa immediately.
Hapa aliyesalia haruhusiwi katu kuhudhuria mazishi ya mwenzake aliyeaga, huku kaburi la mwenda zake likilazimika kufunikwa kabisa na kusawazishwa kwenye ardhi.
Tuna assume kwamba wote wako wazima. Tuna levelize kaburi, haiendi juu, alafu tunaifunika, inaisha kabisa, pasije paonekane tuna mtu mmoja amekufa.
Hii ikiwa ni hafla ya mazishi ya Arthur Mulindi aliyekuwa mwanafunzi kwenye chuo kikuu cha Kenyatta. Aliaga dunia kutokana na ajali ya barabarani alipokuwa safarini baada ya kumaliza mtihani wake wa mwisho.
Mmoja akikufa, huyu mwingine anakuwa very lonely, na hiyo loneliness haikwishi. Sasa kumdanganya kwamba the brother ama ni sister akaja kufa, kaburi tunaweka flat na tunarudi kufunika na tunaweka hii vitu nasikia hii inaitwa visinde.
Francis Savatia ambaye ni mjombake marehemu anasema kuwa kulingana na mila na desturi ya jamii ya Waluhya, hapa walilazimika kumzika mwenda zake kwa njia ya kimila kama inavyotakiwa na jamii hiyo.
Sasa mtu yote akikuja hawezi jua kaburi ilikuwa pale, sababu walikuwa twins na mmoja ametoka na mwingine bado ako hai.
Nixon Kisaka, K24 Wikendi.